Kwingineko, naibu mwenyekiti wa shirikisho la soka humo nchini FKF Doris Petra amefungua rasmi hafla ya mafunzo kwa makocha ya siku 10 katika shule ya msingi ya Dr. Krapf Maringo jijini Nairobi. Mafunzo hayo yamejumuishwa washiriki 40, miongoni mwao Eric Ochieng aliyekuwa kiungo wa timu ya taifa Harambee Stars.
Naibu mwenyekiti wa shirikisho la soka humu nchini Doris Petra amesema shirikisho limefaulu kutoa mafunzo kwa zaidi ya makocha 4500 kwenye kiwango cha CAF D na makocha 500 kwenye kiwango cha CAF C, huku wengine 25 wakipokea mafunzo ya diploma kwenye kiwango cha CAF B.
The number of ladies is wanting. And as FKF, we can only tell the girls to come and train, but you cannot get them from their homes because you don't know them. But you have to show interest that you want to train. And those who have gotten in touch with us wanting to train, we've always directed to centers where they can get these trainings.
We're having good coaches, and I think this is one of the things which the federation have seen, going to the mashinani, because I think on the grassroots level, I think that is where the problem is, because mashinani is where football is being played. But again, with the coaches who are dealing with the young kids, they need to be educated, they need to know what they are doing, so that at least they can implement it to the kids who are coming.
Mafunzo hayo pia yananuiwa kuwapa changamoto wachezaji waliostaafu kuchukua fursa hiyo na kushiriki kwenye mafunzo hayo.
Na wale bado kuna wazoefu bado wale wanacheza, naweza wa urge wajitokeze, wasi lost, wajitokeze wakam kwa hizi ma grassroots coaching courses, ndio at least waweze ku go back huko chini waweze kufundisha hawa vijana wadogo na mademu wadogo waweze kulearn, cause sisi ndio ma role models wa vijana.
Makocha hawa wa mashinani wanapokea mafunzo kutoka kwa wakufunzi wa shirikisho la soka nchini walioidhinishwa na FIFA George Mwangi na Leonard Sale. Hassan Ali Hussein, Darubini Michezo.